Mtu anasema ana milioni 3 anione tu, ni maneno ya mwanadada anajulikana kwa jina la Queen Fashion, ambapo mwanadada Bonge la Dada almaarufu kama Queen Fashion anasema moja ya changamoto anayokutana nayo toka awe maarufu ni watu wanaomtafuta DM, yani huko Instagram au kwa simu, lengo lao likiwa sio kazi bali kumtaka kimapenzi. Kwa mjibu wa Bonge la Dada, ametoa mfano wa mtu ambaye alimtafuta na kumwambia anampa milioni 3 waonane tu, wengine wakimwambia nataka niwe na wewe usiku mzima. Kwa mjibu wa Bonge la Dada, anadai kwamba katika changamoto ambazo yeye anazipitia katika kazi yake toka awe maarufu ni pamoja na watu kumtaka kimapenzi, huku akitolea mfano wa watu ambao wanadai kwamba mtu anaweza kutaka kwamba ana milioni 3 ila anataka waonane tu, lakini akadai kwamba kuna mwingine ambaye huyo aliweza kumtafuta na kudai kwamba bwana, mimi uje hapa nataka niwe na wewe usiku mmoja, yani usiku mmoja mpaka asubuhi, itakuwa ni kiasi gani? Baada ya kugundua kwamba sio kazi, basi akaweza kuachana naye kwamba mimi sipo kwa ajili ya mambo hayo, nipo kwa ajili ya mambo ya kazi, huku akidai kwamba yeye kitu pekee ambacho mtu anaweza kumtafuta ni kama ana kazi. Tofauti na hapo hawezi kumsikiliza kwa kuwa lengo lake ni kufanya kazi. Aliweza kuzungumza Bonge la Dada wakati akieleza changamoto wakati akifanyia mahojiano na Kalima Story, huku akidai kwamba yeye changamoto kubwa inayompata toka awe maarufu ni pamoja na watu kuweza kumDM sana wakiwa wanamhitaji kimapenzi na wala sio kazi, huku akidai kwamba lengo lao kubwa ni kumtaka kimapenzi na sio kufanya kazi wakati yeye yupo kwa ajili ya kazi. Queen Fashion ambaye alionekana kujizolea umaarufu kutokana na kuwa ni video vixen kwenye wimbo wa Aviola ambao ameweza kushiriki humo ndani, huku wimbo huu ukiwa ni wa Mbosso. Basi ameweza kujichukulia umaarufu mkubwa zaidi baada ya wimbo huu kutoka, na ndipo ambapo akajulikana kama ni Bonge la Dada na kubadilisha jina lake halisi.